Walbid'atu sharrun min alma'siyati alkabira, na bid'a, Sheikh Al-Fawzan asema shari yake ni kubwa zaidi kuliko maasiya, tena katika maasi makubwa. Ili ieleweke, kwa mfano mtu akadhulumu, akaiba, akachukua, akanyang'anya mali ya watu kwa batil, huyu atahesabika amefanya dhambi katika madhambi makubwa ya dhulma. Lakini huyu ana afadhali kuliko mpiga maulidi. Mwizi ana afadhali kuliko mpiga maulidi. Wacha niwe wazi, mzinifu ana afadhali katika dhambi kuliko mpiga maulidi. Ndio maana ya haya maneno, wala usilione ni kubwa sana hilo. Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ana maneno asema, la a'lamu ba'da shirk billah, mi sijui dhambi baada ya kumshirikisha Allah, akbaru min albid'a, dhambi kubwa zaidi kama uzushi katika dini. Kwa kuzua katika dini ya Allah, dhambi yake ni hatari zaidi kuliko dhambi katika madhambi makubwa yote unaofikiria. Pengine mtu asema kuliko kuua, naam, afadhali yule aliyeua amefanya dhambi katika madhambi makubwa, dhambi kubwa, lakini anayezua katika dini ya Allah, waliyadhu billah, dhambi yake ni kubwa zaidi. Nafikiri eleweka. Najua akisikia mtu wa bid'a salala tumefanya ndio hivyo. Kwa nini? Kwa nini wanaoviona wasema hivi? Haya maneno si yangu, haya maneno nayasoma hapa. Nasema walbid'atu sharrun min alma'siyati alkabira, bid'a shari yake ni kubwa zaidi kuliko madhambi makubwa. Washaitanu yafrahu biha akthara mimma yafrahu bilmaasi alkabira, na shaitani afurahia bid'a zaidi kuliko kufurahia kwake anapofanya mwanadamu dhambi katika madhambi makubwa. لأن العاصي يفعل المعصية وهو يعلم أنها معصية فيتوب منها. Hapa ndio alipotoa sababu, kwa sababu mwenye kufanya maasi, mwenye kufanya dhambi katika madhambi ambayo yamekatazwa, katika madhambi makubwa, huyu afanya ile dhambi anayoifanya akiwa yuwajua kuwa anachokifanya ni makosa, ajua yaarif hadhi maasi, na yuwajua kuwa mimi na maasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwizi ninaofanya, ajua kuwa mimi na maasi Allah kwa zina ninayoifanya, ajua kuwa mimi na maasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuua nilikoua. Yote haya ajua yeye ni maasi. Walmubtadi'u yaf'alu albid'ata ya'taqiduha dinan yataqarrabu bihi ila Allah fala yatubu minha. Kwa huenda yule anayefanya maasi akatubia kwa Allah kwa kuwa ajua kuwa amekosea, lakini mubtadi' afanya bid'a yake akiitakidi kuwa ni dini anayojikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fala yatubu minha, ukamwona hatubii, aona kile anachokifanya ni dini.
Kwa hivyo wataniwia radhi, mimi na anashidi ni mashariki na magharibi, na anashidi kwangu mimi ni ubaradhuli wa mwisho kabisa. Mwanamme kukaa kuregeza sauti, kubana pua, huu ni upumbavu kabisa. Sasa anashid si mambo yani ya Kiislamu kwanza, alafu wanaume kufanya mambo hayo ndo kabisa. Sasa kuna shekhe mmoja katika hao zama kosa alilofanya na mpaka sasa kanyamaziwa kimya, lakini daktari maskini hajafanya chochote, kasharapuliwa, hayumo. Anasema hawa wanaimba anashid. Aliulizwa swali, inafaa kuswali nyuma ya mtu anaimba anashid? Aliulizwa hivyo, akajibu akasema yafaa kuswali nyuma yake, ni Muislamu kwa sababu sio kafiri, ni Muislamu.
Akafika kusema wachilia mbali anaimba anashid, hata anoimba disco. Anaimba wapi? Disco, saa 8 za usiku, wanawake wapo uchi. Umeona hizo taukidi hizo? Anaimba wapi? Disco. Saa ngapi? Saa 8 za usiku, wanawake wapoje? Wapo uchi. Hata huyu pia yafaa kuswali nyuma yake. Kisha akafika kusema msishtuke, anajua mwenye kaya maneno mazito eh? Anasema msishtuke, ya kawaida tu haya. Asema wanoimba disco uchi na wanawake hawa dhambi yao ni ndogo, ni bora zaidi kulikoni hawa wanoimba anashidi hizi. Hapa ndipo pahala pa kumtoa Muislamu chozi la damu. Anayeimba disco saa 8 za usiku, wanawake wapo uchi. Disco panaweza kuepukana na ulevi kweli? Ha? Haiepukani ulevi, sio? Na pahala panapoimbwa wanawake wapo uchi, zinaa inaepukana kweli? Haiepukani. Kwa madhambi mangapi yamekutana hapa? La kwanza kuimba, sawa? La pili ulevi, la tatu zinaa, la nne kukaa uchi, la tano mchanganyiko wanawake na wanaume, la sita mziki ndio hiyo kuimba, sawa eh? Haya, tujalie tuna haya matano makubwa. La kwanza nyimbo, la pili zinaa, tatu ulevi, nne mchanganyiko wa wanawake na wanaume, tano kukaa uchi. Pahala mtu anafanya uovu pamekusanyika madhambi makubwa kama hayo. Anaambiwa huyu ni dhambi yake ndogo sana ukimlinganisha na nani? Anayeimba anashidi. Anashidi gani? Mpende Mungu, mpende mtume, nini na nini, nini na nini. Sawa, sisi twakubaliana kwa mujibu wa sheria yetu ilivyo, kuimba anashid ni haramu kwa mujibu wa sheria yetu, hata kama wako baadhi ya wanaovyuoni waliosema anashid zina mwanya wa kuwemo katika dini. Wapo wanaovyuoni waliosema hivyo kwa masharti zikiepukana na vinanda, sio? Kadhalika mwimbaji asifanye sauti ya fitna. Na sasa hivi anashidi zetu, si mwaona nyinyi wanavyoimba, wanashindana kwa uhodari. Nani hasa anajua kufanya? Mwanamume mzima akitoka hapo anakwenda anapanda mimbar, na huku ashabania watu pua, wanafanya kama sauti mbili mbili tatu tatu. Anashidi hizi ni haramu. Anashidi za halali zipo, twazisikia humu kila siku, umwasikia sijui khairun nisa'i albaratu taqiya, zipo zasomwa hivyo. La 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 nashidi hizi za mutuni mbalimbali, kama mutuni mbalimbali zinaombwa za kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, hivyo zinasomwa bila ya mashairi, bila ya sauti kuwa na vinanda. Sasa tukubaliane kwamba huyu aliyesema maneno haya na sisi twawafikiana naye kwamba haya mambo ni haramu, twawafikiana katika hilo. Twakosana katika lipi? Twakosana katika kusema huyu anaimba anashidi dhambi yake kubwa kuliko huyu anaimba disco na wanawake uchi. Twakosana kwenye hili. Huku ni kupetuka mipaka, na hii inaitwa ghulu, ni kupetuka mipaka au tanattu, ni kupetuka mipaka katika kukosoa mambo. Hivi akiambiwa huyo, mimi niliwahi kusema siku moja, si hapa msikitini, kwa sababu ni jambo ambalo nilipata katika magrupu fulani tu kwenye mitandao, kwenye WhatsApp, nilisema hivi, jamani, kweli hichi kitu kiko sawa? Pasi na kutoa dalili wala nini za kisheria. Nauliza tu, jamani, hivi haya maneno yako sawa kweli? Elimu tuliyosomeshwa sisi, kipimo cha fiqhi ambacho tumefundishwa na mashekhe kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn Uthaymeen na wengineo, kina Al-Bassam na kina Abdurrahman Nasiruddin Saadi, qawaid za fiqhi na usul za fiqhi za kupima baina al-masalih wal mafasid, baina ya maslahi na mafsad, kweli ndio zatufikisha hivi? Kwa sababu tunaichukia anashid, tunawachukia wanaimba anashid. Anashid ni haramu kwa sababu tunawachukia. Eti tumefika kusema kwamba dhambi yake huyu ni kubwa kuliko yule anayefanya hivyo. Mimi nilisema maneno hayo jana au juzi, kuna baadhi ya watu wakanitumia Sauti yake kama anajibu fulani hivi, anafanya kejeli na kebei kwamba ana ujasiri na alichokisema kwamba aliyeimba anashid dhambi yake ni kubwa kuliko muimba disco. Ushahidi upi? Asema memsikia Sheikh Ahmad an-Najmi kasema hivyo. Sheikh Ahmad an-Najmi asema anaimba anashid dhambi yake kubwa kuliko anaimba nini? Anaimba nyimbo. Sasa nisikilizeni vizuri. Hapa pana kitu kinaitwa imma uchache wa elimu, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen katika 40 Nawawiyya. Ukiona watu waleta upuuzi kama huu, shubha kama hizi, moja katika manne: imma ni uchache wa elimu au uchache wa fahamu au uzingatiaji mdogo wakati wa kusoma vitabu au nia zao ni mbaya. Manne haya, shika vizuri: qillatul ilm, qillatul fahm, at-taqsiru fi tadabbur, su'ul qasdi. Uchache wa elimu wa mtu kasoma kitabu vimutuni mutuni hivi, maanake ukisoma katika matni ya Fadhlul Islam utamkuta Sheikh Muhammad ibn Wahhab anasema kwamba baada ya shirki inafuatia dhambi ya bid'a. Sawa? Kwa hivyo wanavyuoni wa kisalafi wanasema bid'a ni dhambi ni kubwa zaidi kuliko nini? Kuliko maasi, kwa sababu Ibilisi anapenda mtu anayefanya bid'a kuliko anafanya maasi. Kwa nini? Kwa sababu yule anafanya bid'a yeye anajihesabu anafanya jambo la kheri, kwa hivyo hana mpango wa kutubia. Ama huyu mlevi anajijua kwamba mimi nalewa, kesho au kesho kutwa anasema nitatubia. Kwa hivyo Iblisi anampenda yule ambaye dhambi yake hana mpango wa kutubia kuliko huyu ambaye anafanya leo, kesho anaweza akafanyaje? Akatubia. Hilo jambo liko wazi kabisa. Hii ni kanuni elimu. Sasa sikilizeni vizuri, hii ni kanuni. Sitaki kusoma haya maelezo hapa, nikiyasoma sana kitabu changu, nikisoma sana hapa nitatoka katika nje ya mada. Hii ni kanuni. Kanuni inasema hivi, jinsia ya bidaa yoyote, ukisikia bidaa kama bidaa, uzushi unakuwa ni mkubwa kuliko madhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzushi una hatari mbili. Kwanza, hatari yake ni dhambi. Pili, ni kumkosoa Mungu katika sheria yake, kuongeza kitu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Maana mzushi ameweka sheria katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hiyo ni jinsia ya bid'a. Nasema sitaki kuyasoma haya maelezo wanaovioni, wasomi wanayajua. Huyu mzungumzaji kazungumza maneno kitoto, kazungumza maneno pasina elimu kabisa, na hii ndio tabu ya watu hawa. Sasa nataka kukupigeni mfano uzito wa jambo alilofanya huyu, lakini hajaambiwa kitu mpaka hivi sasa. Mashekhe watulivu washatolewa. Umeelewa vizuri eh? Ndio mfano nataka kukupigieni huo. Yaani mtu akiwa hajawafikiana na ndugu zetu, hata awe mwema vipi, atatolewa, atawekwa pembeni. Mtu anayefanya kosa kubwa anyamaziwa kimya. Kanuni za dini zinasema madhambi yametofautiana daraja zake na bidaa zimetofautiana daraja zake. Nasema sitaki kusoma chochote katika maelezo haya isipokuwa nikilazimika nitaweka muhadhara mzima kuzungumza hili, na hapana zungumza tu. Nimekuja na hichi kitabu maksudi nilikuwa nataka nizungumze hapa, lakini sitaki kuzungumza hivyo. Nazungumza tu. Sasa mtu akifanya ubishi sasa hapo atanilazimisha kufafanua sasa. Ukiona bid'a hizi, bid'a, uzushi huu, uzushi umetofautiana kwa matabaka. Kuna bid'a zinazowatoa watu katika Uislamu, kuna bid'a ni katika madhambi makubwa katika fiski, hazimfiki kumtoa mtu katika Uislamu za kati na kati, na kuna bid'a ndogo ndogo zinazoitwa maasi tu madogo madogo, lakini hayajafika hata hapa kwenye fiski kati na kati, wala kumtoa mtu katika Uislamu. Tunafahamiana vizuri? Yaani wewe unataka kuniambia mimi mtu kamaliza kuswali hapa msikitini wakakaa wanaomba dua ya pamoja. Kuomba dua pamoja ni uzushi, ni jambo ambalo halipo katika sheria, ni uzushi, bid'a. Hivyo wataka kuniambia kwa sababu sheria, vitabu vya wanavyuoni vimesema mtu akifanya bid'a, bid'a inapendeza zaidi kwa Ibilisi kuliko maasia. Hivyo wataka kuniambia Ibilisi kwa sababu anampenda huyu mwenye kuomba dua baada ya swala kwa pamoja, kwa sababu kafanya bid'a, hivi watakutwambia huyu dhambi yake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yule mzinifu? Hivi wewe akifa huyu anayeomba dua pamoja msikitini baada ya swala, akifa huyu na likifa jisanii moja huni, wewe unakwenda kwenye maziko nani wewe? Ah? Si ndio Ibilisi anampenda zaidi huyu kuliko yule? Wewe utakwenda kwenye maziko nani? Kwamba hapa pana majeneza mawili hapa, chagua jeneza lipi angalau uende. Si utasema nakwenda kwa huyu angalau naomba dua msikitini kwa pamoja huyu? Sasa kipimo kibovu alichokitumia huyu, tena anataja ati Sheikh Ahmadu Najmi kasema hivyo. Ukimsikia mtu anaimba, hawa wanaimba hawa wasanii hawa, sitaki kumtaja mtu maana wasanii wako wengi, na tukiwataja anaweza kupata bichwa. Tunatajwa mpaka msikitini. Nani akutaje msikitini wewe muovu? Sitaki kutaja msanii maana haya wasanii hawa wanaimba nyimbo za matusi na hawa wasanii wanaoimba hizi anashid. Ahmadu Najmi kajitahidi maskini, huyu ni mwanachuoni katoa fatwa, si ndio? Anasema na fatwa yake ukiitizama kwa ujumla iko sawa. Anayeimba hivi na hivi tutasema huyo anaimba anashid ni muovu, kwa sababu anashidi unainasibisha na Uislamu, yule nyimbo zake hajazinasibisha na Uislamu. Kwa hivyo huyu kwanza anafanya uovu wa kuimba, kisha anafanya uovu kusingizia kwamba kwenye Uislamu kuna hili. Kwa hivyo huyu bila shaka kiujumla anaimba anashid na anaimba nyimbo za kawaida. Tutamwambia wewe muovu zaidi unaimba anashid, kwa sababu nashidi zako zinasibisha na Uislamu. Lakini tunakuja sasa, kosa liko wapi? Wewe umesema huyu kaimba pahala disco pana wanawake uchi. Hapa ndo tunapojadili hapa. Hatujadili kwamba ipi dhambi kubwa baina ya anoimba nashid na anoimba nyimbo za kawaida. Twajadili huyu anaimba pahala pana wanawake uchi, pamekutana madhambi kadhaa. Kwa nini iwe dhambi ya huyu ni kubwa kuliko dhambi ya huyu? Alafu unatuambia maneno Ahmad Najmi kasema. Wewe fiqhi yako ndio imekufikisha kwamba mwanachuoni akisema ndo fatwa shika hivyo hivyo. Mbona humtoi mke wako uso wazi? Ha? Mbona hatuwatoi wake zetu uso wazi? Na Sheikh Albani msimamo wake si lazima kufunika uso. Mbona humtoi mke wako uso wazi kisha ukasema niacheni msining'ang'anie? Albani kasema mtoe basi mke uso wazi. Si wajua kwamba kuna wanavyuoni wengine wamemzidi katika fatwa, wamemzidi hoja, bimaana fatwa ya Albani utaiweka chini, wengine watakuja juu. Sasa wanavyuoni wangapi katika wanavyuoni wetu waliofika kusema kuna madhambi ni makubwa zaidi kuliko bidaa? Wacha mchezo, kuna madhambi ni makubwa zaidi kuliko bidaa. Wacha mchezo, kuna madhambi ni makubwa zaidi kuliko bidaa. Wacha mchezo. Hivi nikupigieni mfano. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, la an yazniya rajulun bi'asharati niswatin ahwanu alayhi min an yazniya bihalilati jarihi. Mtu atakapozini na wanawake 10, hilo ni jambo jepesi kwake yeye kulikoni mtu akizini na mke mmoja wa jirani yake. Jirani yako mlango huu na huu, unamsubiri anatoka, anakwenda anamuingilia mke wa jirani yako. Tunafahamiana vizuri? Hii dhambi yake kubwa kuliko ukazini na wanawake wengine 10 huko. Sisi tunaelewana vizuri eh? Haya, nataka nikupigieni mfano sasa. Aliyezini na mke wa jirani yake na aliyemuoa mama yake mzazi, wala sio 10 wa pembeni huko, mama yake mzazi kamuoa alafu analala naye, nani dhambi yake kubwa? Ndo hamjui hapo nani dhambi yake kubwa? Ala, fanya mchezo bwana. Sasa mtu kamuoa mama yake mzazi, halafu ana enjoy na mama yake mzazi, anamberudia na mijicho, mama yako mzazi huyu. Sasa hii inakupigia mfano ili ujue kuna madhambi ni makubwa. Mtume kasema huyu aliozini na mke wa jirani yake huyu, wale kule washazini na wanawake wangapi? 10 ashazini nao. Huyu bado mmoja tu, tena wala asifike kumaliza, apachike apachue ende zake, yani mara moja tu chwa chwa ende zake. Hiyo ni bora mtu kuzini na wanawake wangapi? 10. Haya, huyu mmoja hajazini na 10 hivyo, ala sio 10, kenda kumuingilia mama mzazi wa mke wake. Mama mzazi wa mke wako, mtu anakwenda kumuingilia mama mzazi wa mke wake, wallahi dhambi yake ni kubwa kuliko huyu aliozini na mke wa jirani yake. Hata kama huyu imesemwa dhambi yake wale kule 10, huyo mama mkwe huyo wala asiwe ni mke, ni jirani huko, wala asiwe 10, awe mke mmoja tu, mama yake mzazi, wallahi dhambi yake ni kubwa. Tunafahamiana vizuri? Sasa na hizi bid'a ziko hivyo hivyo. Kuna bid'a za kumtoa mtu katika Uislamu, na hizo ndizo bid'a ambazo wanaovyuoni waliposema bora nimkute mwanangu kazungukwa na nguruwe wanamrambaramba, si watamnajisi mwili wake? Bora nimkute hivyo kuliko kumkuta mwanangu kazungukwa na watu wa bid'a. Maneno haya yametamkwa katika zama gani? Basi yametamkwa katika zama za watu walikuwa na bid'a mbovu, bid'a katika sifa za Mwenyezi Mungu, bid'a za kuwatoa katika Uislamu.
Mpaka maimamu wetu wakafika kusema sisi haifai kula na watu hawa. Leo tunaambia mimi haifai kula na mtu anaomba dua ya pamoja msikitini, au mtu anakunuti katika swala alfajiri, au mtu anakwenda maulidini, ndo haifai kula naye huyo. Hawa tuwaambia mnayoyafanya ni uovu, mnayofanya ni uzushi, lakini hatutakiwi kupetuka mipaka. Mtume anasema halakal mutanatti'una, wameangamia wenye kupetuka mipaka katika maneno. Almutanatti'una manake almutaammiquna fi kalamihim, wenye kupetuka mipaka katika maneno yao. Wewe kwani haitoshi kusema kuimba ni haramu? Haitoshi kusema hivyo kwamba huyu msanii anaimba nashid na huyu msanii anaimba taarabu sijui bongo flava, hawa wote wapo katika haramu, ila huyu wa anashid yupo katika haramu, yupo katika hatari zaidi, kwa sababu yeye anasibisha na Uislamu. Kwani haitoshi kusema hivyo mpaka utoe mifano eti anaimba disco, wanawake wapo uchi, pahala pamekusanyika madhambi tele, ufike kusema huyu dhambi yake ni nyepesi kuliko huyu? Maneno haya ni ya kupetuka mipaka katika sheria. Maneno hayo sasa, huyu mpaka leo hajaambiwa chochote. Na bila shaka imma kumnyamazia kimya kwao kuna sheria mambo mawili. Imma wamewafikiana naye kwamba waimbaji pahala pana wanawake uchi, pahala pana mchanganyiko wa wanawake na wanaume, pahala pana ulevi, pahala pana zina, pahala pana. Wamekubaliana kwamba huyu mtu yuko sawasawa, yuko mkubwa, au wakati mwingine hawajakubaliana naye ila kwa sababu ni mwenzao anaogopa kumwambia. Hizi ni katika hatari ya haya mambo yanayoendelea katika miji yetu hivi sasa. Adhana mbona imefika mara moja? Ha? Adhana hatari. Ana mara moja.